Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako. Kisha bonyeza.
Basi, okay. Okay, kwa jina mimi naitwa Juma Fadhili Katogoro, mwenyekiti wa CCM tawi la Minazini, kata ya Makumbusho, jimbo la Kinondoni. Naongea kidogo kwa masikitiko kutokana na matukio yaliyotokea katika hizi mchakato mzima wa uchaguzi wa kura za maoni. Tulitangaziwa kwamba viongozi wote uchaguzi utakuwa tarehe 20 mwezi wa 10. Tukafanya maandalizi yote ya uchaguzi wa kura za maoni na tukapita kuhamasisha nyumba kila nyumba kwenye kadi ya Chama cha Mapinduzi waje wapige kura wamchague mgombea kutoka katika Chama cha Mapinduzi ili tarehe 24 mwezi wa 11 akashindane na wachaguliwa wa vyama vya upinzani. Tukajipanga vizuri, mchakato jana ukaendelea, na kwa kushukuru Mungu wanachama wengi walijitokeza. Mimi katika tawi langu na wanachama zaidi ya 500, lakini jana kwa ghafla walifika karibuni watu 300. Lakini cha ajabu muda ulikwenda mpaka muda wa kufikia kupiga kura ukapitiliza, hatujui chochote. Mpaka saa 9 wale wapiga kura wakaanza kuondoka mmoja mmoja, tukaja kutangaziwa kwamba uchaguzi umeahirishwa, tutafanya kesho Jumatatu. Kwa masikitiko tukashangaa kwamba itafanyaje uchaguzi siku ya Jumatatu wakati siku hizo watu wanaenda kutafuta riziki zao. Lakini kwa kuwa viongozi wa juu washatuambia, sisi tuko kwenye matawi hatuna kauli, tunafuata kile tunachoambiwa na viongozi wetu. Kwa hiyo tukaomba, tukashika miguu wapiga kura, tukaomba jamani, chonde endeni mkatafute riziki, lakini mjitahidi kesho mje mtekeleze wajibu wenu wa kumchagua mgombea atawakilisha Chama cha Mapinduzi. Kweli leo watu wakakusanyika, wamekusanyika, wamekusanyika, tukapata kolamu inafika karibu watu 160, na wengine wanapiga simu kwamba watakuja kupiga kura, kwa sababu zoezi tuliambiwa kwamba litamalizika saa 10. Kwa hiyo mchakato ukaenda vizuri. Bai saa 7 8 wakati tunamalizia zoezi la kumalizia kumchagua mwenyekiti, ikaingia viongozi kutoka katika kata yetu ya Makumbusho pale pale CCM oye, wakasema kwamba na maelezo tumepewa kutoka wilayani kwamba uchaguzi umehairishwa, na lengo au sababu ni kwamba katibu mkuu wetu Bwana Bashiru amesema kwamba wale wote waliokatwa majina, kwa sababu majina yaliyopigiwa kura leo ni majina matatu, lakini wagombea kwa mfano katika tawi langu walikuwa wagombea 7. Kwa hiyo akasema kutokana na kauli ya mkuu wetu wa chama chetu cha Mapinduzi, amesema kwamba asikatwe mtu, kila aliyegombea jina lake lirudi na achaguliwe, mwenye kuchaguliwa atachaguliwa. Kwa hiyo kwa kutokana na kauli hiyo ikabidi kura zote zisitishwe. Wanachama japo wengine walishauti wakasema kwamba itakuwaje kila siku tunavunja shughuli tunakuja hapa, matokeo yake kura hazipigwi, tunaambiwa hivi hivi. Lakini kama mimi mwenyekiti wa tawi namshukuru sana katibu.
Kwa majina naitwa Tunu Mwidini Mtopa, ni kiongozi wa kamati ya siasa ya tawi la Minazini, pia mgombea wa ujumbe viti maalum
Anajiongoza mwenyewe.
mtaa wa Minazini. Sisi hapa bwana, leo jana tulikuwa na uchaguzi, lakini tulikaa kituoni mpaka saa 7. Wapiga kura wamekaa wanasubiria, vifaa havijafika kituoni. Tunaambiwa bado viko wilayani. Tulipopiga simu tukaambiwa kwamba kuna mapungufu yamejitokeza, kwa hiyo tunarekebisha. Hatima yake ilipofika saa 9 wanakuja kutuletea taarifa uchaguzi umeahirishwa mpaka kesho saa 3. Sisi tukaambia wapiga kura waliokuwepo majumbani ambao hawakwenda makazini, saa 3 leo watu wako hapa. Tumekaa hapa mpaka saa 5, mpaka saa 6 ndio viongozi wanakuja na vifaa. Kuja tulitegemea itakuwa yale yale aliyozungumza katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya Bashiru, unaona ndio atakayoendeshwa vile vile. Lakini sasa kuja hapa wao wasimamizi wamekuja na makablasha yao wanatoa majina matatu, wakati tuliambiwa jana na katibu mkuu majina yaje yote waliojiandikisha kwenye uwenyekiti, kwenye ujumbe, lakini kuja hapa tukatajiwa matatu, unaona. Lakini sisi hatukuwa na hoja wala tatizo. Wamejieleza sababu zao, sijui ni na nini, sisi tukakubalia, tukawa tunaendelea na nini upigaji wa kura. Cha ajabu Tuko katika zoezi la kupiga kura, wanakuja tena wengine viongozi kutoka kata wanatuambia kwamba uchaguzi umeahirishwa kwa sababu majina yanatakiwa yaje yote. Sisi tuko tunajiuliza, kwani nyinyi hamkutambua hilo? Hamkusikia vyombo vya habari tangu jana vinatangaza mpaka leo asubuhi? Au mnasumbua watu? Unajua mtu mwingine anajituma, anajitoa kwa hiari. Sasa unapomkwaza mtu huyu, matokeo yake unakuja kumnyong'onyesha, hata hapo baadaye atashindwa kuja kwa sababu ana shughuli zake. Unajua tunapokuja hapa wamama wa baba wanaacha kazi. Hivi mtu kila siku utaomba ruksa kwa mwajiri wako, utakubaliwa kweli uje nani kupiga kura kila siku? Hatima yake tutapoteza wapiga kura. Leo sisi Chama cha Mapinduzi tunafanya kura za ndani inakuwa namna hiyo. Je, kura za nje tutatoka kwa mtindo huu? Kwa hiyo mimi nasema viongozi wa wilaya, viongozi wa kata wanatuharibia kama alivyosema mwenye Bashiru.
Tumesikia kwamba
Ubadhirifu wa hao viongozi wa kata na wilaya. Ndio maana nasema kata, wilaya wanatuharibia. Sisi huku ndio wenye wanachama, unajua, sio wao. Na wanachama wetu ndo wanaweka wao madarakani. Sasa yule mwanachama unapomsumbua na kumdharau kila siku, siku nyingine atachoka. Kuna vijana wana shughuli wenye wengi shughuli zao wamejiajiri sasa hivi. Kila siku anailisha zege lake linalala. Ana familia. Tunajua siku hizi familia vijana wanaanza mapema. Vijana miaka 25 na watoto wawili na mke.
Mingi kwanza.
Unaona? Sasa niambie, kila siku na zege linalala, kila siku zege linalala. Unafikiri tena kesho na kesho kutwa atakuja? Asipokuja, hivi sisi wagombea tunayetaka kugombea, tutegemee tena tutakuwa na nani wapiga kura? Kwa hiyo tunasema uongozi wa wilaya na uongozi wa kata, makata yote wajirekebishe.
Labda uchaguzi utaendelea lini tena?
Tumeambiwa kesho tena saa 3.
Kesho saa 3. Binani? Binani vile? Zungumza.
Nianzie wapi kwanza? Nishasahau.
Anzia unapopaona wewe panafaa.
Yaani mimi nimefurahi sana.
Anza kwa majina.
Jina langu naitwa Ubaya Salum Mchinjavubu.
Endelea.
Nimefurahi sana kwa maamuzi ya katibu mkuu. Yaani amenifurahisha.
Ndio.
Anataka haki itendeke.
Sawa sawa.
Sababu tuliojiandikisha kama ulivyosikia 7, lakini amerudi majina 3. Lakini amri hiyo ilitoka tangu jana kwamba majina yote yanatakiwa yarudi.
Ndio.
Lakini cha kushangaza kata wamekuja wameyachambua yale majina, yamerudishwa majina 3. Na maana haki haikutendeka. Lakini maamuzi ya katibu mkuu nimefurahi nayo. Hata nikishindwa kwenye floor basi nakuwa naamini kweli nimeshindwa, sijafanywa ubabaifu.
Katika hayo majina matatu yaliokuja na wewe jina lako lipo?
Jina langu Halimu.
Halimu. Na katika hayo majina matatu yaliokuja, je, kuna nani mwakilishi wa wanawake yoyote katika Hakuna.
Hakuna. Na kawaida lazima jinsia irudi.
Lazima jinsia irudi. Maana yake hapo katika unataka kusema kwamba kulikuwa hamna haki ya usawa katika.
Hakuna haki, haikutendeka haki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo uamuzi wa katibu mkuu umenifurahisha vibaya mno.
Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu amjalie.
Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako. Kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.